Sabri Zamil Almendhry.
Wewe omba dua al-muttar ya kukupa ilmu. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yujibu al-muttar. Ikiwa wewe itirari umeshikika, ufahamu, unahitaji ilmu, omba dua. Waqul rabbi zidni ilma, sema ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Na dua katika adhkari za sabah, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Waomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe ilmu an-nafi'. Omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe subhanahu wa ta'ala, Allahumma rabb Jibraila wa Mikaila wa Israfila fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hii dua hii yasoma wakati gani? Ha? Dua al-iftitah katika salati al-layl. Wewe unaposimama usiku kuswali, kuna watu ambao wenyewe wanaweza mwanzo wa usiku, wengine katikati ya usiku, wengine mwisho wa usiku. Kama huwezi mwisho wa usiku kusimama kuswali, simama katikati ya usiku. Huwezi, simama mwanzo wa usiku, usiache kabisa. Kwa ushaswali salatul isha, kuswali ibadia yako, kama ni nyumbani au hapa msikitini au sehemu nyingine, simama swali. Swali swala zako, swali witri yako. Lakini katika ile dua ya qiyam unayosimama swala ya usiku, basi dua istiftah ni hii: Allahumma rabb Jibraila wa Mikaila wa Israfila. Ewe Allah ambaye ndiye Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, fatira as-samawati wal ard, ewe muumba wa mbingu na ardhi, alim al-ghaibi wash-shahada, mjuzi, ewe mjuzi wa yaliyofichikana na yanayoonekana. Unamwambiaje? Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe ndiye unayehukumu kati ya waja wako kwa yale wanaokhtalifiana. Waomba ilmu, ihdini lima ikhtalifa fihi min alhaq, basi niongoze kwenye lile ambalo pamekhtalifiana ndani yake katika haki, niongoze, nipe mwongozo, nipe ilmu ya kulijua hilo. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Kila mara muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha dua. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake A'lamul Muwaqqi'in anasema haqiqun bil mufti an yukthira ad-du'a bil hadith as-sahih al-madhkuri anifa, ni jambo la haki lenye kuthibiti kwa mtu mwenye kutoa fatwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hadithi iliyo sahihi iliyotajwa hapa. Ikiwa ni mtu kutoa fatwa na kadha, basi hakikisha kila mara, na hata kama unataka ilmu, soma dua hiyo, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaq biidhnika innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye alikuwa mara nyingi anaposoma masail, idha sta'sa alayhi tafsira aya au tafsiru aya min kitabillahi ta'ala, anasema Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahima allimni wa ya mufahima Sulaimana fahimni. Ewe Allah uliyemfundisha Adam. Si unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha Adam aliposema wa'allama Adam al-asmaa kullaha. Wewe uliyemfundisha Adam na Ibrahim, nifundishe mimi, na wewe uliyemfahamisha Suleiman, nifahamishe. Akifanya hivyo fayajibu al-fatha fi dhalik, anapata ufumbuzi katika. Wewe unaweza kuyatazama masail namna yalivyoletwa, yalivyojikunja kunja kwa mujibu wa akili yako na ufahamu wako. Mwingine anaweza kupita akaona masala sahla jiddan muyassara, masala sahla muyassara jiddan kwake, hamna kitu, ukiangalia hapa hivi, lakini wewe bado yamejisokota kwako.
Haja kungalia. Hiyo inatokea. Sasa pale rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe dua. Sheikhul Islam alikuwa akiomba hizo dua, akisoma. Si ni vitabu gani alikuwa akisoma vikawa vyamtatiza, lakini binadamu washangaa alikuwa asoma kipi? Nikana kuna vitabu vingine vigumu zaidi sasa hatujaviona sisi. Lakini ayat za Qur'ani unaweza kusoma Qur'ani tafsiri hii ukafahamu labda maana yake ni kumbe tofauti. Watu walifahamu tofauti. Wewe utaona kwa nini mtu asoma aya alia. Unaona hapa kwani hapa paliza nini? Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Sahaba gani alisoma aya hiyo usiku kucha akawa analia? Alia tu na aya hiyo moja. Tulisoma kwenye tafsiri ya Abu Ruqayya. Abu Ruqayya ana mambo mengi sana huyo. Abu Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari. Na katika Ad-Da'u wad-Dawa Tamim bin Aus ad-Dari kwamba alikuwa akiisoma aya hii, am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Aya hii moja anaikariri alia tu, alia kwenye swala, alia tu akikariri. Wewe unajua maana yake nini? Tuweza ukaisoma kwa aya tu kama ile nyingine, lakini kashaifahamu yeye, amefahamu vizuri sana. Tamim bin Aus al-Dari katika habari zake alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ushindi ukaiteka ardhi ya Sham, kule Palestina kuna mji fulani na mji fulani, naomba ya Rasulullah unijalie mji huo uwe wangu, wangu mimi peke yangu na familia yangu, yani nipe mimi ile ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ile ni yako, na akamwandikia kabisa mkataba, akaandika ardhi hii itakuwa ni ya Tamim ibn Aus ad-Dari. Sawa. Alipokuja Abu Bakar akamuonyesha, akashuhudia na yeye kwamba amesimama juu ya msimamo. Bado ilikuwa haijafunguliwa Filistini. Wakati wa Umar ilipofunguliwa Filistini, akasema ni kweli na mimi nashuhudia juu hili, ile ardhi ni yako, nenda kakae kwenye ardhi hii. Akapewa ardhi ile. Imeandikwa kitabu chaitwaje? Imam Suyuti ana kitabu Al-Fadl al-Amim fi iqta'i Tamim, fi iqta'i Tamim, Al-Fadl al-Amim fi iqta'i Tamim, Tamim bin Aus ad-Dari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia aqib isipokuwa kwa binti yake Ruqayya. Ana mtoto mmoja tu wa kike, Abu Ruqayya. Na ndugu yake ile nani yule? Abu nani ad-Dari. Nani anamjua? Amewataja hawa al-Hafidh bin Hajar katika al-Isaba na wengineo na katika ahlul ilm. Someni habari zake mtaziona. Naam. Alikuja na habari za Masihi ad-Dajjal Tamim bin Aus ad-Dari. Lakini kabla ya kusilimu kwake, kwa sababu alikuwa katika Nasara, Nasrani alikuwa. Na alikwenda katika kisa kile cha Al-Jassasa, akaeleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muslim ametaja hadithi yake, kisa cha Al-Jassasa na riwayat al-akabir al-asaghir. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea kutoka kwa Tamim bin Aus ad-Dari habari ya kisa cha Al-Jassasa katika Sahih Muslim, isomeni. Kwa hiyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie fahamu kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vitu muhimu zaidi, usijifanye insani mustaqil ukawa na istiqlali ya nafsi na dhati katika jambo. La, siku zote wewe tadharra ila Allah waltaji ilayhi, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah katika fadhili, wasalu Allah min fadlihi, omba katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fadhila kubwa kabisa ni alilmu, lakini ad-dua ni kitu muhimu sana. Dua ni kitu muhimu na watakiwa tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe alikuwa akiomba Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, si jambo sahali. Kwa hiyo tukithirishe kuomba dua na kutadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa mambo yanapokuwa yametanza, yamekuwa magumu katika mambo ya kiilmu.